Wananchi wa manispaa ya Mpanda kwa sasa wanapata maji kwa mgao kutokana na uhitaji ni mkubwa kuliko kitu tunachozalisha. Kwa sasa uhitaji kwa kata 11 ambazo tunazihudumia ni lita milioni 12,200,000 kwa siku. Lakini kwa sasa sisi tuna uwezo wa kuzalisha lita milioni 5,600,000 kwa siku. Ukiona tuna upungufu karibia asilimia 60. Kwa hiyo sasa hivi manispaa ya Mpanda inatoa maji kwa mgao katika kata zake hizo 11. Cha kwanza ambacho tumefanya, tulikuwa tuna mradi wa muda mfupi ambao ni kuongeza mtandao. Tulikuwa tuna kazi ya kuongeza mtandao wa mita kilomita 100 na kukarabati kilomita 36 katika manispaa ya Mpanda. Kazi hiyo imefikia 90% na tunategemea kumaliza kwa kipindi hiki cha mwezi Novemba. Kazi ya lengo la muda wakati ni mradi wa miji 28 ambao ni bwawa la Milala. Mkandarasi yuko saiti na chanzo hichi kinategemea kuzalisha lita milioni 12 kwa siku. Kwa hiyo tunaangalia kwamba ukiangalia kwamba tulikuwa tunazalisha lita milioni 5,600,000 kwa siku. Ukijumlisha na hizi lita milioni 12 ambazo tutazipata kwenye bwawa la Milala, tutakuwa na lita milioni 17,600,000. Kwa hiyo ukiangalia kwenye hizi kata 11 ambazo tunazihudumia, lakini manispaa ya Mpanda ina kata 15. Hizi kata 4 zinahudumiwa na wenzetu wa RUWASA. Kwa hiyo jumla ya mahitaji kwa kata 15 ni lita milioni 15,900,000. Kwa hiyo ukiangalia mpaka Oktoba ambayo tunategemea Oktoba 25, mradi wa miji 28 utakuwa umekamilika. Tunategemea kwamba tutakuwa tuna uwezo kuwahudumia wananchi kwa 100%. Mkakati wa muda mrefu ambao wizara imetuwekea ni kwamba ni kutoa maji katika Lake Tanganyika ambayo kwa siku linaweza kuzalisha lita milioni 44.5 kwa siku. Kwa hiyo tunategemea kabisa kwamba manispaa ya Mpanda na vijiji vya karibu vitaweza kupata huduma ya maji kwa masaa 23 na tutaweza kutoa huduma karibia kwa 100%.
Tumetembelea vyanzo vinne ambavyo tumeona kazi ambayo mamlaka imefanya, kazi ni nzuri, lakini wajumbe pia wameshauri kuendelea kuimarisha hivi vyanzo viwe katika ubora ambao utapelekea malisho ya maji katika mji wa Mpanda kuongezeka maradufu.
Kama ambavyo iko jitihada za serikali, ukiangalia kata 15 kati ya kata 4 kati ya 15 ni kama vile 60%, na kata hizo zote zina jumla ya kaya 55,000, na mpaka sasa hivi kaya 31,900 zimekwisha fikiwa, ambapo matarajio yetu ni kuhakikisha kwamba mpaka kufikia mwishoni mwa mwaka 2025 tunafikia angalau asilimia si chini ya 80%. Kwa hiyo ambacho naweza nikasema kwamba ambacho tulikuwa tunakifanya leo ni kupita kuona matokeo ya jitihada hizi kubwa na uwekezaji mkubwa ambao Mheshimiwa Rais amekuwa akiuelekeza, lakini pia amekuwa akiuwezesha kuhakikisha kwamba Watanzania wanapata maji bora na salama kwa ajili ya maisha yao. Pesa nyingi zimekuwa zikitengwa kwenye maeneo haya kuhakikisha kwamba huduma zinaboreshwa siku hadi siku.